Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi yaqbalu min al-a'mali ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhuhu wa tuliba bihi ridah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah yarfa'u aqdara al-'amilina al-mukhlisin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-'arifu bi jalali rabbi wal maghfuru lahu ma taqaddama ma ta'akhkhara min dhanbi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhi sadaqu fil qabul wa akhlasu fil amal fakanu qadata almuslihin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwa asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال الرجل الذي اشتراه, katika aya 21 akasema yule bwana ambaye alikuwa amemnunua, min Misra limraatihi, wa Misri kumwambia mkewe, ahsini ilayhi, yani akrimi mathwa fi maqamihi maana, mkirimu, mpe sehemu za hishma, la'allahu yanfa'ana fi alqiyam biba'dhi ma nahtaju ilayhi au nusayiruhu waladan bitaban. Anamwambia mkirimu huyu mtoto, mfanyie mambo mazuri, huyu mtoto kaa naye vizuri. Anamwambia mke wake alikuwa anaitwa Saida Zuleikha, fanya mema makazi yake kwetu, huenda tukafaidika na utumishi wake au tukamweka hapa kwetu, natakhidhahu walada, kama mtoto. Anamwambia maneno mazuri sana. Subhana al-Malikul Quddus. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika sura hii, anamwambia akrimi mathwa, mheshimu malazi yake huyu. Lutfullah yusakhiru lahu qalba al-aziz. Angalia upole wa Allah unamtumia moyo wa Aziz. Allah anamtumia Aziz awe mpole kwa Sayyidina Yusuf. Angalia ajabu, saa nyingine ndugu zako watu wa karibu hawaoni wewe ni nani, hawaoni heshima yako. Anatokea mtu wa mbali wala hukuwahi kufikiria, anajua wewe ni nani. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardh, na hivyo tulimmakinisha Yusuf katika nchi. Al-ubudiyatu tariqul mulki. Angalia, utumwa ndio njia ya ufalme. Aljub alqasr, aljub kisima, alqasr almulk, kisima, ikulu, ufalme. Angalia anapopitia. Wallahu ghalibun ala amri, Allah ni mshindi juu ya amri yake. Tadbiru Allah yunfad au yanfudu, mpango wa Allah unatekelezwa, lau kariha nnas, hata kama watu wakichukia, wakiona haifai. Wao wamemtia kisimani, lakini leo mtu anasema mkirimuni. Hapa kuna alfaidatu tamkiniya alkubra, athiqa, faida kubwa ya kutamka kwa uaminifu. Qad yubau alhurru bithamanin baksin liyushtara almulku ba'd, huenda mtu huru anauzwa kwa bei ndogo ili baadaye anunuliwe ufalme. Unaweza ukaona wewe thamani yako leo unaonekana ndogo, lakini kumbe kile kidogo unataka kupewa kikubwa mbele ya Allah. Ghali habibi ambaye unanisikia muda huu, hiyo faida unaweza ukaona leo unapata kidogo, mateso, mitihani, mabalaa, lakini kesho Mwenyezi Mungu akakupa kubwa. Faida ya pili, Allahu yuhayyiul asbab, Allah huandaa sababu. Yeye ndo mpangaji, yeye ndo mwenye kuandawa. Na tatu, akrim man dakhala baitik, jifunze kumheshimu aliyeingia nyumbani kwako. Ndugu yangu, tazkiyatun nafs, aridha bil qadha. Hapa usafishaji wa nafsi, kuridhika na qadar. Mwanadamu anatakiwa aridhike na qadar ya khalifat Allah. In bu'ta bi thamanin bakhs fallahu yumakkinuk. Ndugu yangu, leo ukiuzwa kwa bei ndogo, Mwenyezi Mungu atakulinda. Na kuna maradhi alihtiqaru inda alihana, kuna ugonjwa kudharauliwa wakati wa dharau. Huu ni ugonjwa.
Ana rakhis. Mtu anaweza kusema mimi kumbe sina thamani yoyote. Dawa yake wakadhalika makkanna li Yusuf. Kumbuka hivyo ndio tulivyommakinisha Yusuf. Kwenye kudharauliwa ndo kuna kuinuka. Qimatuka inda Allah, thamani yako ni kwa Allah. Maradhu thani alkhawfu min almustaqbal, ugonjwa wa pili hofu ya mustakbal, siku za usoni. Madha sayahaduthu li, maisha amenipangia nini mimi? Usiwe unafanya hivyo. Dawa yake ni hii, wallahu ghalibun ala amri, Allah ni mshindi juu ya amri yake. Amruka biyadillah, amri yako iko katika udhibiti wa Allah subhana. Kuna kaida atamkin, kanuni ya kutamkishwa, kuwekwa. Bu'udtu rakhisan fallahu yughlini, ikiwa nimeuzwa kwa bei ndogo, basi Allah atanifanya nighalike, niwe waghali ikiwa watu wameniona sina maana. Alwajibu alfauri, wajibu wa haraka. Alana qul wa ufawidhu amri ila Allah, muda huu sema nategemeza mambo yangu yote kwa Allah. Sema, unanisikia, sema, usiogope. Ahsin ila man khadamaka kama ahsana alaziz, fanya wema kwa aliyekuhudumia kama alivyofanya huyo Aziz. Fanya kwa watu waliokuzunguka wema. Wewe unataka kufanyiwa wema tu. Je, kuna mtu yoyote ushaye kumfanyia wema? Unataka kupewa tu, kwani wewe unawapa watu? Ya khalifat Allah, hal tadhakkarta alana annaka ghalin inda Allah walau hanaka an-nas. Ewe ndugu yangu unanisikiliza, je, umekumbuka sasa hivi kwamba wewe ni mthamini kwa Mwenyezi Mungu, una thamani kubwa kwa Allah hata kama watu watakudharau? Hebu fikiria neema ambayo Mwenyezi Mungu alokupa, halafu wewe unaogopa vitu vidogo tu, unaogopa mambo madogo tu yanakuchanganya, yanakutia wasiwasi, huna raha. Sijui tumefahamiana? Usiwe unachanganyikiwa kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Mambo yako mtegemeze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yako mwambie Allah, nakuomba unilinde. Mwambie Allah Subhanahu, wewe ndo kila kitu changu. Mwambie Allah, usiniache mkono. Ukiwa utamshika Allah, hakuna mtu ambaye alogonga mlango wa Allah, Allah asimfungulie. Allah anaendelea kutuambia, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Angalia aya inavyosema, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Yusuf alipofikia umri wa kukamilika nguvu za ujana wake, tulimpa fahamu wa ilma na ilmu. Wakadhalika najzi almuhsinin, mfano wa malipo haya tuliomlipa Yusuf kwa wema wake, tutawalipa waliowema kwa wema wao. Katika aya hii kuna kumliwaza Mtume, rehma na amani zimshukie, kuwa wema unaotenda haupotei, basi Allah atakulipa. Basi siku zikaenda, Yusuf akaendelea kuwa mtu mzima. Allah anaendelea katika aya 23, warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi waghallaqat alabwab waqalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Mke wa yule kiongozi ambaye Yusuf alikuwa nyumbani kwake alimtaka, yani mke wa Aziz Saida Zulaikha alimtaka Yusuf kwa upole na kumbembeleza, akamwambia akrim, akamwambia haitalak, kwa kuwa alimpenda sana kwa ajili ya uzuri wake, akamfungilia milango na akasema kumwambia Yusuf haitalak, njoo. Saida Yusuf akasema maadhallah, najilinda kwa Allah, najihifadhi kwake na kujihami kutokamana na hayo naonitia kunifanyia hiana, siwezi mimi, najilinda kwa Allah. Yusuf alikataa, maadhallah, innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu dhalimun, Bwana wangu alifanya mazuri mashukio yangu na akanikirimu, na wallahi sitomukhini kwa watu wake.
Hakika hafaulu anayedhulumu na akafanya mambo ambayo hatakiwi kuyafanya. Hayo Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam akajikinga, akawa hawezi kufanya mambo ya haramu. Yule bibi wa nyumba aliokuwamo Yusuf alimtamani kinyume cha nafsi yake. Qala ma'adha Allah. Qalat, akasema baada ya kufunga milango akamwambia njoo Yusuf. Akasema ma'adha Allah, a'udhu billah, najikinga na Allah. Innahu rabbi ahsana mathwai, huyu bwana wangu kaniweka maskani mazuri. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika wenye kudhulumu hawatengekewi mambo yao. Ingekuwa vijana wa kisasa angekula nyumba na vilokuwemo ndani ya nyumba. Mwenyezi Mungu atukinge. Walaqad hammat bihi, hakika yule mwanamke alimtamani. Wahamma biha, na Yusuf angelimtamani kwa kumpiga. Laula araa burhana rabbi, lau kuwa hakuona ishara ya Mola wake. Kadhalika linasrifa anhu sua wal fasha, hayo hivyo ni kwa ajili tumemwepushia uovu na uchafu. Innahu min ibadina almukhlasin, hakika yeye alikuwa katika waja wetu waliosafishwa. Sio kujisafisha, Yusufu mwenyewe tu alikuwa kasafishwa. Nafsi yake ilivutika kufanya machafu, na Yusuf nafsi yake ilipitiwa na mawazo ya kutaka kumpiga. Akaambiwa, akatokea Jibril akaambia Yusuf, insarif nafsaka min shiraki shaitan. Alimwambia maneno nakumbuka, unju nafsaka min shiraki shaitan, jiepushe na kumshiriki shetani. Ukimpiga utaambiwa kweli ulitaka kumbaka, la usiye kuona alama burhana rabbi. Kadhalika linasrifa anhu sua alfasha, kumkemea kufanya yale ambayo nafsi yake ilizungumzia. Hakika tulimuonesha hilo Yusuf ili tumwepushie baya na chafu katika mambo yake yote. Innahu min ibadina almukhlasin, yeye ni miongoni mwa waja wetu waliosafishwa, walioteuliwa kwa ujumbe, waliotakaswa katika kumwabudu kwao Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha. Walikuwa sio wachafu, walikuwa ni wema. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin, na wote wawili wakakimbilia mlangoni, na mwanamke akairarua kanzu ya Yusuf kwa nyuma. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab, na wakamkuta bwana wake mlangoni amesimama. Qalat ma jazau man arada biahlika sua, mwanamke akasema hapana malipo ya mwenye kutaka kumfanyia maovu mkeo, illa an yusjana wa adhabun alim, isipokuwa kufungwa au kupewa adhabu chungu. Hapa ndo utashangaa Yusuf baada ya kuona yale, Mwenyezi Mungu akampa ilham, Jibril akaambia kimbia. Yusuf akikimbia, milango ikawa inafunguka. Yule mwanamke kwa nguvu akachana nguo ya Sayyidina Yusuf, sijui tumefahamiana, kwa nyuma mgongoni. Ndio mbele walivyofungua akakutikana na Kutivar, wazirul malia, yule waziri wa mali. Yusuf alikimbilia mlangoni kutaka kutoka, sijui tumefahamiana, na yeye yule mke wa kiongozi akafanya haraka kumshika na akamvuta nguo yake kwa nyuma ili kumzuia asitoke, na akaipasua. Wakamkuta mumewe kwenye mlango. Hapo akasema mke wa kiongozi, ma jazau man arada biahlika sua, ni yapi malipo anayetafuta jambo baya kwa mke wako? Kauliza swali, sikilizeni. Akajijibu mwenyewe, illa ayusjana wa adhabun alim, isipokuwa ni afungwe au apewe adhabu yenye uchungu. Hapo hapo sasa ndio dalili, mtu anauliza alafu anajijibu mwenyewe, maana yake hana jipya huyo. Sijui tumefahamiana, hana jipya. Stabaqa albaba, wakakimbizana mlangoni. Ya khalifat Allah, Yusuf yahrub min alfitna wa hiya tajurruhu. Sijui tumefahamia. Yusuf anakimbia majaribu na yeye anamvuta, wa hiya tajurruhu, na anamvuta. Qaddat qamisahu min dubur, akararua kanzu yake kutoka nyuma. Burhanul baraa alqaddu min alkhalfi haraba minha, ushahidi wa ubaraka, kuraruliwa kutoka nyuma, alikimbia kutoka kwake. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab, na wakamkuta bwana wake mlangoni. Lutfullah alaziz yati fil waqt, upole wa Allah Aziz anakuja fi wakti munasib, anakuja katika wakati unaofaa kabisa. Kisha mwanamke anauliza, ma jazau man arada bi ahlika sua, ni nini malipo anayetaka ubaya kwa ahali yako? Taklibu lhaqiqata tattahimu dhahiya, anageuza ukweli, anamtuhumu aliyeonewa. La ilaha illa Allah. Shahida shahidu min ahliha, hapo ndo yakatokea yalotokea, lakini itakuja katika darsa inayokuja. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndo alonidhihirikia. Allahu ala muhkam, Allah mjuzi na ndo mwenye hikma.